Yanga bana na Mashujaa na ni nyumbani kwenu huko Kigoma.
Timu ya mimi nisema mimi nina timu tatu, na timu ya taifa, timu ya taifa Tanzania, na timu ya maisha Simba Sports Club, lakini pia na timu ya tunasema native land, timu ya kutoka nyumbani. Timu ya kutoka nyumbani ni Mashujaa. Kwa hiyo umeshaona katika jezi za Mashujaa hapa mbele kuna nini?
Ah, sijaona.
Haujaona bango la hapa mbele? Kuna udhamini wa pale wa Jiboost. Lakini katika peji ya Mashujaa, chunguza. Katika peji wa Mashujaa wana wadhamini wao kama wanne pale wamewaweka pale. Katika wadhamini wao kuna Jiboost, kuna GSM, kuna TBC na kuna mdhamini wao tena kama sijakosea na Haya.
Lakini main sponsor
Main sponsor si anajulikana Jiboost. Kwa hiyo huyu ana Jiboost, ana Haya, ana GSM. Kwa hiyo nilipenda sana timu yangu ishinde, tena so ishinde tu, tuone mchezo mzuri, tusione yale mauzauza yaliyotokea mechi ya Singida. Mpaka hapo ndio maana mimi nakwambia
kuna wasiwasi.
kuna ndugu yangu kutoka Kigoma huko, rafiki yangu sana anaitwa Amar Rashidi Kobelo. Akaniambia bwana, Mashujaa wametoa jezi. Nikasema da, napenda sana kuvaa jezi za kutoka nyumbani, jezi za kutoka timu ya nyumbani Mashujaa. Walivyozindua tu nikamwambia tafadhali bwana, ninakununulia kama mapenzi. Nikamwambia ndugu yangu wewe, hiyo jezi mimi sivai. Kwa nini uvai? Nikamwambia wewe jezi unaona ina matangazo gani? Jezi haina matangazo mengi na nini na nini, haina Jiboost na nikamwambia basi hayo mimi haya nihusu, lakini itabaki tu kuwa timu ya nyumbani. Kikubwa tu mimi niko fair sana, nahitaji mpira sana wenye nini, wenye ushindani. Yaani Mashujaa ikifungwa kwa hatua zile 17, sheria 17 za mpira, nitakubali kabisa. Simba Sports Club ikifungwa kwa sheria 17 nitakubali. Ila timu hizi zikifungwa kwa mambo ambayo yasiyoeleweka, kwa mifumo ya referee kama hatakuwa fair, hapana, mimi sitokubali. Ikifungwa kwa mauzauza ambayo yanayotokea, yani kwa mfano timu ya Mashujaa pale kuna mido fulani mkata Bamia, kiungo Bamia pale katikati, mtu mmoja anaitwa Yusuf Dunia Lwenge, tunajua yule ni in and out kwenye timu, yule atoki yani. Yule ni, alafu utaona hiyo mechi eti asicheze.
Nimeona mashabiki wengi sana wa Simba Ruangwa mkoani Lindi huko ambako mlikuwa kuna mchezo wa Namungo, na hata wengine mashabiki wengine wa Simba na wafahamu kina Dr. Moke na Kisugu wanapendekeza bana mwamuzi wa ule mchezo awe achezeshe mechi ya dabi.
Mwamuzi aliyochezesha mechi ya Ruangwa alichezesha vizuri sana. Kwa nini alichezesha vizuri? Ni kwamba tukio lolote likionyeshwa bwana penati penati, yaani hakutaka ile ya balance, sijui hawa ni msho hapa penati mbili, hii ya tatu hapana, ni penati. Ukistahili kupewa kadi unapewa kadi. Sema walau referee ule mchezo naye alizidiwa kwa kitu kimoja. Referee alistahili wale wachezaji wa Namungo wawape kadi mapema sana, kwa sababu tuwe tuna mfumo wa kuheshimu marefari wachezaji. Na hii imekuwa ni kasumba kubwa sana ya ligi yetu, kwamba unapoona faulo moja tu pap imeshatokea, nusu ya timu nzima inaenda kufanya nini? Kumwataki referee. Pale referee anakuwa kama anaonekana hana meno. Tunamuona wakina Taylor, tunamuona wakina Mark Clattenburg, tunaona wakina Mark Dean, wakina Howard Webb. Yani kwamba yeye anasimama, ukionyesha tu nini, ukija tu yani unazawadiwa kadi yako pap, sasa anasubiri asogee mwingine, ukisogea kadi unatulia. Angalia, kuna mechi moja walicheza, hiyo mechi nimeshuhudia hiyo. Kwa sababu mimi mkongwe wa longi katika mambo haya ya mipira, mimi nimeanza kuangalia mpira bado mdogo yani. Walicheza Uholanzi na Ureno. Yes, ni mechi ambayo kwangu mimi tangu naangalia mpira ndio ambayo mechi iliyovunja rekodi kwa kadi nyingi, zilitoka njano 16 nyekundu 4, ambao kuna mchezaji mmoja anaitwa Deco de Souza alipewa kadi nyekundu, Raul Gonzalez naye alipewa kadi nyekundu, wakaanza kushauriana nani hicho kipindi wewe bado. Kwa hiyo mwamuzi yule nilikuwa nampenda sana, yani ukionyesha tu rafu tu waamuzi nawaambia pale ambapo watapoona Mchezaji ame misbehave, toa kadi. Kwa nini unaogopa kwa tukio ambalo linaonyesha hii ni nani? Dakika ya 4 wale Namungo wameenda face, yani wachezaji kama sita tena wanamshika kabisa referee. Sasa ndugu yangu mwenyekiti wa waamuzi Tanzania Nasoro Hamduni, ndugu yangu kabisa, inatakiwa wape kozi waamuzi wawe wana meno. Leo hii mchezaji anakuwa kama anajiamulia, yeye sio kapteni, anaenda anamshika referee tu, hata yani ana provoke. Mfano mzuri tunaona Ulaya, yani mchezaji referee akishaamua hiyo ni foul, afu mchezaji kama ukifanya kushout inatokea tukio gani? Unapewa, unaadhibiwa. Lakini sasa sisi tunaleta kama kubalance fulani na kutolea mechi moja. Mfano walicheza Azam na Yanga. Yes, ambao Yanga alifungwa. Kuna mechi, kuna mpira alichezewa rafu kama sijakosea, kama sio Aziz Ki. Kuna mchezaji alichezewa rafu. Goalkeeper anatoka kule, goalkeeper Diarra anavuka nani, anamfuata refa hadi kule katikati. Arajiga akachukua kadi ya njano akampa. Ile ni msifu kwa sababu yani ina maana unaonyesha refari hana nani la kufanya. Kwa hiyo mimi mawazo yangu achezeshe refa yeyote ili mradi tu azingatie sheria 17 za mpira. Lakini kama refari hatozingatia sheria 17 za mpira kama alivyofanya Kayoko mechi ambayo iliyopita ya dabi, hapana, hiyo mimi sitokuwa naye nani, ndio angekuwa amefanya nini? Amevunja sasa, amevunja, amejiwekea rekodi mpya. Ina maana sasa rekodi ya Simba ambayo anajiwekea ni bado ambazo hazijavunjwa. Ina maana sasa hakuna timu ambayo imevunja rekodi hizo. Ina maana timu tu zinaifikia ambayo ni Yanga amefikia kwa kufika wapi? Fainali, ila bado hajafanya nini? Hajachukua. Ila klabu bingwa kufika nusu fainali hiyo bado hajafanya nini? Hajafikia. Kwa hiyo sasa ndani ya hii mechi kuna advantage moja kubwa sana tutaipata. Tutaipata advantage gani? Katika viwango vya CAF juu ipo Al Ahly. Inafata Esperance de Tunis, inafata namba 3 ni Mamelodi Sundowns, namba 4 ni kama sijakosea ni Zamalek. Namba 4 ni Zamalek, namba 5 ni Wydad Casablanca, alafu namba 6 Simba Sports Club. Ina maana sasa Simba mpaka sasa hivi katika mashindano ya CAF ameshakusanya alama 38. Katika 38 ina maana katika huyu mpinzani Simba Sports Club na Al Masry, endapo Simba Sports Club tutafanikiwa kumtoa Al Masry, tutakuwa tumeongeza alama zingine 3 ukijumlisha na hizi mbili ambazo tumefuzu itakuwa 5. Ina maana 38 ukijumlisha 8, 38, 39, 40, 1, 2, 3, tutakuwa tuna alama 40 na ngapi? 43. Ambayo katika 43 katika viwango vya CAF pale kuna timu inaitwa Wydad Athletic Club. Ile inaitwa Wydad Athletic Club. So Wydad Casablanca. Wydad Athletic Club ndo jina. Wydad Casablanca ni sehemu ya timu yani kama kwa mfano sasa hivi ukisema Pamba ya Mwanza, sijui biashara ya wapi, sijui. Aha, kwa hiyo Wydad Athletic Club ana alama 42 katika mfumo wa nini wa CAF. Sasa ina maana Simba ikishinda inakuwa imejikusanyia alama 5 na kuwa ina 43. Kwa hiyo sasa Simba automatic atamshusha Wydad Athletic Club, atatoka namba 5, Simba ataingia namba 5, alafu Wydad atarudi namba ngapi? Namba 6. Kwa hiyo hiyo ni advantage mojawapo kubwa sana ya mechi hiyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naiona hii mechi Simba Sports Club ana kila sababu ya kufuzu kabisa, kila sababu, kwa sababu kila kitu kinambeba in term of league, tofauti tu ni investment, uwekezaji. Lakini bila shaka sasa hivi Simba ina uwekezaji mzuri, kikosi kizuri, inafanya vizuri mashindano ya CAF. Kwa hiyo kikubwa naona Simba Sports Club inaenda kufanya vizuri sana na kuingia kwenye mashindano ya nini Kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa huko nusu fainali sasa ndo tutajua ni nani atapita kati ya Stellenbosch au Zamalek. Tujue sasa ni nani mpinzani. Manake usiseme tu fulani amefuzwa, hapana, mpaka usubiri. Kwa hiyo naona nafasi ya Simba ya kufuzu naiona ni kubwa sana. Simaanishi kwamba Simba ndo amevuka 100%, hapana. Kichambuzi zaidi, nitakwambia kichambuzi zaidi namuona Simba ana nafasi kubwa, ila nafasi hiyo haiji tu kirahisi rahisi, ila ni nafasi ambayo lazima wote tukae chini, tupambane ili tuendeleze sehemu ambayo tulioishia, ili tuendelee zaidi.
Sawa bana, kwa sekunde 30.